Wa Baraza la Magavana Ahmed Abdullahi amepinga madai kuwa magavana wamekuwa wakitekeleza majukumu ya serikali kuu katika kutoa basari kwa wanafunzi. Katika chapisho rasmi Ijumaa, Abdullahi amemtaka msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o kuheshimu mabunge ya kaunti. Vilevile, mwenyekiti wa kamati ya afya katika Baraza la Magavana Muthomi Njuki pia ameunga mkono Abdullahi akisema kuwa fedha hizo huwasilishwa kwa wanafunzi na wala si shule. Gavana huyo wa Tharaka Nithi Ijumaa aidha alisema kuwa magavana watafika mahakamani ili kutatua swala hilo. Jumatano, Nyakang'o alieleza kuwa serikali za kaunti hazina majukumu katika shule za upili, vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi na kuwa pesa zitatolewa ikiwa kutakuwa na makubaliano ya serikali kuu na za kaunti. Vuta ni kuvute hii huenda ikasababisha maelfu ya wanafunzi wanaotegemea ufadhili wa masomo kutoka kwenye serikali za kaunti kusalia kwenye njia panda.
County governments zote za Kenya, ikiwemo county government ya Tharaka Nithi, County Assembly ilipitisha sheria pia ya kupeana basari. Wakasema pia hata ingawa masomo kuanzia standard 1 kwenda mpaka university ya national government, ambayo national government imesema wajumbe wapeane basari. Basari haikuangi ya shule, basari ni ya mwanafunzi binafsi, kweli ama urongo? Na mwanafunzi huwa azaliwi shule, azaliwi kwa institution, anazaliwa kwa kijiji. Kijiji pale kwa chief, kwa assistant chief, kwa administrator. Na kwa hivyo wakati county inasema tupeane basari, hatupeani basari kwa shule, tunapea basari kwa mwanafunzi ambaye anakuwa mmoja wetu ya development project katika kijiji.
Naam.